Mzize Clement. Mzize! Attention please.
La Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Mimi mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, napenda kuwataarifu wanachama na wapenzi wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi kuelekea msimu wa ujao wa 25-26, tawi la Mpira Pesa tutakuwa na kikao cha tawi siku ya tarehe 17 mwezi wa 9, mwezi wa 8, ambacho hiki kikao kitafanyika ukumbi wa Mercury. Sisi kama tawi baada ya kuona misuguano mingi na maneno mengi na mambo mengi yalotokea hapa katikati, hasa ya kupoteza ubingwa mfululizo pamoja na mambo mengine yalotokea, lakini vile vile baada ya kuona klabu yetu ya Simba imepiga hatua kutafuta wadhamini wapya ambao watakuja kusapoti timu yetu, tumeona bora tukae kikao ili na sisi kama tawi tuweze kusaidia pale ambapo tumeona viongozi wetu wanahitaji msaada kutokea kwetu. Kwa hiyo tumekaa kikao cha kamati tendaji na wajumbe wenzangu, tumejadiliana tuitishe kikao cha tawi na tumepanga kikao hiko kabla ya ligi au ya Simba Day au ya ngao ya jamii, kabla hata bado haijaanza, tufanye kikao kikubwa cha tawi cha kukumbushana majukumu kama wanachama, kama mashabiki wa tawi la Mpira Pesa kwamba wajibu wetu na majukumu yetu ni nini kuisaidia klabu yetu. Kwa hiyo wewe kama mwana Mpira Pesa popote ulipo, unaombwa kikao hiki uhudhurie bila kukosa, na ukiwa hata wapi, hebu jitahidi ufike hiki kikao, kwa sababu hiki kikao ndani yake kitakuwa kina mambo mengi sana mazuri ya kwenda msimu ujao. Kwanza, wadhamini ambao tuliowapata hapa ndani ambaye ni Betway pamoja na Jayrutty. Nadhani hawa wadhamini sasa hivi wanataka kuja kwenye matawi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wanachama wote mfike na mashabiki, ili ikiwezekana tuje kupeana utaratibu na jinsi ya kusapoti hao wadhamini, na wao wadhamini na wao kuna neno lao watakuja kutuambia, na wao wanahitaji matawi yetu yao yanasapoti vipi, kwa sababu hata kwenye katiba yetu ya klabu ya Simba matawi yapo na yanazungumzwa kwamba na yenyewe yanashiriki kikamilifu kila kitu kinachofanyika kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kama mwanachama, kama mshabiki wa tawi hili, nilikuwa nawaomba siku ya tarehe 17 ambayo ni Jumapili, kutafanyika mkutano mkubwa kabisa wa tawi kubwa kabisa la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, na kikao hiki kitafanyika katika ukumbi wa Mercury ambao hauko mbali na hapa kwenye tawi. Kama ufahamu ukumbi huo, basi fika kwenye tawi utapewa hayo maelekezo, na mkutano wetu utaanza saa 4 asubuhi, na kila mwanachama, kila mshabiki au mpenzi wa tawi la Mpira Pesa, kikao hiko usikose, kwa sababu ni kikao cha kujenga na kuhakikisha tunapambana kwa asilimia kubwa katika msimu ujao, kuhakikisha tunaongeza nguvu timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Kikao ni kujiandaa na msimu ujao, lakini unapojiandaa lazima tuambizane, kila mtu ajue wajibu wake ni nini. Na ndio maana tumeitisha kikao. Sio jambo jema kila mwanampira pesa anatoka anaenda kuzungumza maneno ambayo sio sawa au anafanya vitu vya ovyo kwenye timu yetu. Sasa kama katiba yetu jinsi inavyozungumza kwamba matawi kazi yake ni kushauri uongozi, lakini hata tawi vile vile linabidi lishauriane na wanachama wake kwamba wanaenda kushauri nini kwa viongozi wao kuelekea msimu ujao, wanashauri nini kwa hawa wadhamini ambao walioingia na klabu yao ili kuja kusaidia na wajue wanasapoti vipi. Na sisi kama tawi la Mpira Pesa, nadhani kila mtu anaona sisi tunasapoti klabu yetu kwa kila jambo linalofanyika. Ndio maana hata wadhamini walioingia tuwapongeze Betway pamoja na Jayrutty, wamefanya kitu cha maana sana kuja kusapoti na kudhamini timu yetu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi kama tawi kwa wigo tuliokuwa nao Tukasema tuweze kuitana ili tuweze kuambizana, kila mwana mpira pesa ajue maana ya Jayrutty, kila mwana mpira pesa ajue maana ya Betway, na kila mwana mpira pesa ajue thamani ya kuisaidia klabu yake ni nini. Kwa hiyo ndio maana tumeenda kuitana kwenye kikao na maandalizi. Nadhani tarehe 11 ngao ya jamii inaanza. Kuna timu nne kwenye ngao ya jamii. Kuna Azam, kuna Simba, kuna Black Star na kuna Nyuma Mwiko. Kwa hiyo kwenye hiko kikao tutajadili mpaka hizo mechi za ngao ya jamii, tujue tunaenda kuingiaje kama tawi na tuna support vipi klabu yetu. Ndio maana tukasema kila jambo lazima lifanyike katika vikao. Ndio maana mimi kama mwenyekiti na kamati yangu tendaji tumefanya kikao chetu hapa kama kamati na tumekubaliana tuwaite wanachama, kila mwanachama aje kutoa wazo lake, then yale mawazo tutayachakata na baadhi ya wajumbe katika kikao chetu watakuwepo na wenyewe watachukua wataenda kuyafanyia kazi inshallah.
Mko tayari kumwambia Jayrutty kuhusiana na ule mchezaji aliyesema msajili muda wote?
Na ndio maana tumewaita wanachama pamoja na mashabiki wetu wengine waje, kwa sababu kutakuwa na maswali mengi na wengine wanaambiwa maneno ya porojo tu pembeni, lakini hawajui ndani kuna nini. Kwa hiyo utakapofika katika kikao kile, nadhani kunaweza kuwa kuna mjumbe labda wa baadhi ya hizi ya hawa wadhamini ambao wanatudhamini watakuja kwenye kikao chetu. Kwa hiyo kama kuna hoja, kuna vitu vyovyote tutajadiliana katika kikao. Ndio maana tunamwambia kila mwanachama, kila mpenzi wa tawi la mpira pesa basi aje katika kikao. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tutakayozungumza na kuna mambo mengi mazuri ambayo wao watakayokuja kutuwakilisha kwenye hizo kampuni na wenyewe watakuja kutupa mambo mazuri, ili kila mtu atoke pale akiwa na kitu kilichonyooka na ajue timu yake ya Simba imefikia wapi.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.